Watu wa Sogoo tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi ni mtu ambaye niko na furaha leo, na ile furaha imenileta hapa ni kwamba tuko katika broad base. Kama hatungekuwa kwa broad base, mimi singekuja hapa. Unajua, wakati nilikuwa hapa ilikuwa ni vita tupu, na mimi nimefurahi sana kwa sababu umetatua maneno ya Mau Forest. Wakati tulikuwa kwa mazishi ya Senior Chief Ole Koriata, Mheshimiwa Rais, nilikuangalia nikakwambia wewe tu ndio uko na suluhisho ya hii maneno ya Mau Forest. Na hiyo maneno yangu ilitoka kwa mdomo ikafika kwa Mungu. Wakati umekuwa president umetoa hiyo suluhisho, na watu sasa wao watu 13,500 ambayo walikuwa wameingia kutoka hapa, utaweza kwenda kwa compensate. Hiyo ni jambo ambaye inaonyesha ya kwamba kweli maono yako ni nzuri, ile ambaye tumesema hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Sisi ni kitu kimoja. Saa hizi Ledama akingonyeka hapa, huyu mmoja Kipkorir kwa hapa, ndio damu yake itatolewa apatiwe Ledama aweze kupona. Mbona tuanze kujiangalia kama ni watu ambaye sisi ni watu ambaye ni wa kabila? Tunajua kuna wala watu ambaye wamezoea kunyanyasa wananchi. Siku zenyu zimeisha. Pia watu hapa hivi Wasogoo lazima pia hawa wapate affirmative action. Nimefurahia kwa sababu umezungumza maneno ya madarasa. Mimi wakati nazungumza hapa hivi kidogo usiku, yuko mzee mmoja hapa hivi alikuwa anaitwa Grrr. Nilikuwa nakuja hapa hivi, unajua akisema hata ya chai, nilikuwa naona madarasa and I was really feeling bad. Kwa sababu tuko katika 21 century na unakuta darasa ambaye ni matope. Unakuta ingine hapa hata ukisimama unalia. Mimi nimefurahi Your Excellency kusikia utaweka darasa 100 hapa spread across the whole sub county. Ndio at least hawa watu waweze kupata a future tomorrow. Unajua sisi tutahesabiwa kama ni nini tumefanya wakati Mungu ametupatia nafasi tuwe viongozi. Na sasa watu wa Sogoo, mimi nataka kuhakikishia nyinyi kitu kimoja. Ukiona Ledama amesimama hapa, Raila Amolo Odinga ameniambia enda ambia watu wa Sogoo tuko pamoja. Mmepokea salamu ya Raila Amolo Odinga? Hebu inua mkono kabisa nimsalimie. Sisi wote tunapita njia moja, hakuna kwenda kuachwa nyuma. Lazima tugawe rasilimali na tukumbuke wala watu ambao wameachwa nyuma. Kwa kweli kabisa, Your Excellency, Narok South wako nyuma. That is a fact. Watu wa Narok South wako nyuma. Si ni ukweli hiyo? Sio ni ukweli kabisa? Sasa unajua nyinyi hamnipeangi kura. Sasa saa hizi unajua sasa si mtapatia Ledama 100%? Si ndio? Na unajua mimi sitaacha Ruto. Na tutazunguka kila mahali kuhakikisha ya kwamba watu wote wameona ile maendeleo. Leo hakuna siasa imekuliwa, leo ni maendeleo. Unaona mashule zinajengwa, unaona hospitali zinajengwa, barabara ya lami. Nimestuka, nimesikia Ngonga akisema huko kuna barabara moja huko ambaye iliwekwa na wabeberu. Tumekuwa tukichimba kuchimba. Mungu atakubariki Your Excellency. Hii kazi ambayo umefanya ni kazi ambayo inaunganisha Wakenya, na mimi nitasimama na wewe ili tuweze kusaidiana. Asanteni sana watu wa Sogoo.
Basi naona tuko network. Mheshimiwa Rais, leo mimi sina la jambo la kusema. Ni kustuka. Tangu Mungu aunde dunia, hata juzi nilikuwa nimewambia wananchi hii barabara itaikuwa lami. Akaniambia haitawezekana. Mimi na wanataka kuambia Mheshimiwa Rais, yangu ni shukrani tu. Nilitembea ofisi yako huko Ikulu, niliomba barabara ya lami, umenipatia. Barabara imeanza ama bado haijaanza? Nilitembea ofisi yako, tuliomba sub county, nimeweka pesa yetu, ndio hii DC tumeletana na Mheshimiwa Rais. Hebu mpigie makofi. Hiyo makofi haijatosha, DC atarudi. Hebu piga makofi dada. Mheshimiwa Rais, asante kwa hospitali. County government wanajaribu, lakini hii level yetu sababu ya population imekuwa kubwa hapa, ukachukua. Sasa hii ni project ya national government. Nashukuru Mheshimiwa Governor kwa kazi ile anafanya kupitia afya.
Mheshimiwa Rais, ile kitu ingine, nimetembea ofisi yako, asante, ni kama shida yangu imeisha kwa hii mwaka 5. Maneno ya Cheluget tumetatua. Maneno ya Maa compensation tumetatua. Kweli hii uongozi yangu ilikuwa imebarikiwa. Shida yote imeisha kwa mwaka 2 na hakuna siasa. Na si tulikubaliana Mheshimiwa Rais ni mwaka 10, Gaddafi ni mwaka 10. Iko maneno ingine? Mheshimiwa Rais, ile ingine ya mwisho, maneno ya maji. Gavana pia mwaka 10. Basi. Haya, Mheshimiwa, maneno ya maji. Population ya hii center na imekuwa headquarters ya sub county yetu ya Malo, tuko na shida ya maji. Na mimi naona uko na PS yako ya maji na anajaribu. Tunataka maji tufurutue kutoka Malo River, ndio hii maji hata itatembea mpaka Lulunga. Tuko na shida ya maji, population ni kubwa na hakuna maji kabisa. Maneno ingine, Mheshimiwa Rais, nataka kuomba soko. Naona hii soko yetu ni hii. Ni hii mahali watu wanakalia. Kwa kidogo. Sasa hii ni sub county headquarters, tunaomba soko na housing. Naona hii watu yote hakuna lodging. Tunataka manyumba. Ama hamtaki manyumba? Mheshimiwa Rais, nataka kama manyumba 500 hapa. Population na hata DC ninazunguka kutafutia ya mahali ya kuweka. Sina namna hiyo. Mheshimiwa Rais, ya mwisho pia ningependa kuomba constituency, watu wapate constituency ukitoa IEBC. Lakini nilikuwa nataka kushikilia hawa kidogo wanipigie kura, lakini wacha waende. Patia hawa yao. Si kwa namna hiyo? Mheshimiwa, ya mwisho kabisa, kuna kanisa ya Deliverance hapa Kapkatet. Hiyo kanisa tumejenga mwaka 100. Na tumeweka, tumeshindwa kuweka roof. Ilikuwa nimeambiwa na bishop na pastor wako hapa pamoja na ingine ya St. Peter hapa ya Catholic. Tuombe Mheshimiwa Rais atusaidie, ashike mkono sisi. Na kabla ya siasa nilikuwa nimepromise nitaleta rais kwa hiyo kanisa ya Kapkatet Deliverance na hii ya Catholic hapa. Mheshimiwa Rais, sina mengine, nafurahi na Mungu akubariki.
Haya, wewe Bwana Gaddafi, nasikia unaitwa Gaddafi pande hii. Maneno hiyo umesema yote ya soko. Mko soko, the another market we are building iko wapi? Ni Lolonga. So, haya, wacha nitawapangia tuwajengee soko hapa, mtafute shamba. Eh? Mimi nitawapatia milioni 60 tujengee nyinyi soko hapa mzuri. Wewe, Bwana PS, mwambia PS mwenzako wa housing, nimesema soko ijengwe hapa ya hawa watu. Alafu mnataka affordable housing, si namna hiyo? Bas, wacha mimi nitaleta affordable housing hapa, mwambie watengeneze the first, hata kama ni nyumba 300, wakuja waweke hapa tuone kama hii watu wanajua kuishi kwa ghorofa. Mnajua kuishi kwa ghorofa? Tuwawekee lift hapa mpande juu kwanza gero. Si ndio? Alafu mambo ya maji, nimemwambia PS Korir, tayari tuko na milioni 35 ya kuleta maji kufika hapa, tusambaze, alafu nitaangalia hiyo kazi ingine. Na hiyo ya hospitali nitatafuta, niko na kijana mwingine anaitwa Ishung'wa, nitatuma akuja afanye hiyo harambee mbili ya hizo makanisa next month. Wewe pangana na hawa. Sawa sawa. Wacha niite mbunge jirani wetu hapa, Mheshimiwa Tongoyo, atusalimie.
Harambee! Harambee! Watu wa Malo, makoma, mkono juu, mkono juu, watu wa Malo, watu wa Malo. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Tumefurahi sana kuwa na wewe leo hapa. Kwa miaka mingi sana, hii watu walikuwa wanataka sub county. Na tulianza safari ukitushikilia mkono, hata before uwe rais, ulikuja kwa Sengei ukasema hii watu wakuwe na sub county, tukasukumana na leo tumefika hapa. Hata kama kuna watu kidogo hawakuwa wanataka, lakini tumepata. Na ndio huyu bwana DC. Ile kitu tu naomba Mheshimiwa Rais, tunaandika askari hivi majuzi, tuko na PS hapa, mimi ni chairman hapo, tuko na budget. Naomba tu tukiajiri askari, hawa vijana wetu waajiriwe hapa Malo, wasiende tena Lolonga, wasiende tena kule, wasiende Lemek, wasiende Lolonga, waajiriwe hapa, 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 hapa. Si ni namna hiyo? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna mzee alikuwa ameongea hapa, ambaye ameongea kwa niaba ya wazee wa Council of Elders, na ameongea mambo mzuri sana, lakini ameniambia hapa tu, Kuna juzi ameona wazee wa Kimaasai walikuja kukutembelea na walikuja na ripoti mzuri. Wameomba pia tu tafuta nafasi uwapatie pia wakuja hapo Ikulu, iko maneno maneno kidogo wanataka kuja kuzungumza hapo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi sina mengi, kwa sababu umeyatenda zote, hata sisi tunashindwa la kuongezea. Tunataka kusema tuko pamoja na hii wananchi wetu. Mambo ya kugawanyika kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya mambo ingine hii ya kinyumba nyumba na clan, hatuko naye hapo, na tuko na wewe mpaka umalize term yako ya miaka 10. Na hii Narok tutaunganisha pamoja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Sio ni sawa? Weka mkono juu tuonyeshe tuko pamoja, tuko pamoja. Mungu awabariki.
Sasa na mama wetu wa kaunti, Mama Rebecca Tonkei, atusalimie tu dakika moja.
Excellency, sisi kama watu wa Narok County kimwae kongoi, Your Excellency. Kongoi mising amu kekonech Amalo Sub County. Ako angen, Your Excellency, ale ngetesetai kanetik chekomi yun kesire en siretab kanetik nenyone. Your Excellency, bichu ko kikonyalil. Mi lagok che nekit koba retire, kanetik chekitar college kotom kesir akoi nguni. Mwisho, Your Excellency, mamwoe ng'alek chechang. Ingen ile ra kimi gaa ako kibaibai biik chekimong en timin ko baibai, baibai chombo Cheluget, kararan ng'alek. Your Excellency, kararan ng'alek, ongeborchi Your Excellency keke. So Your Excellency, amoche asom something. Ingen ile mi chepyosok yu komoche kwenik. Moche kwenik. So kimoche keyai mchango, kikochop sacco nenywan, kochop chebo bodaboda. So Your Excellency, kibwone asikeyochi harambee kiten, amoche asom iteswan something nebo chepyosok ak nebo biikab bodaboda. Singetesetai ko biik choto ko chebo bottom up. Ana une? Mobo bottom up? Ongeboru kele kibo bottom up, bottom up, bottom up. Kongoi, matare chechik 10.
Asante.
Borchi eut, kongoi, koberurok Jehova.
Haya, niko hapa na waziri wetu Mama Soipan Tuya.